Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wangu, rais wetu wa nyoyo zetu, naam ni mustaafu, lakini ndani ya nyoyo hustaafiki, umetawali yaule yaule, na nina hakika kikutaya wewe kama mzee na wote wamezee kungia, si Dr. Bilal, si Al-Habib, si inshallah sote tumeingia, si mufti, si shekhe wa mkoa, si kadhi mkuu. Tukisa kukutaya wewe na huwa tuko radhi ukitajwa wewe, ukitajwa, lakini pia ukitajwa huwa imeeleweka, eh? Maanake wengine ukiangalia anakuteka. Mzee wangu mtukufu wetu uliokuwa ndani ya nyoyo zetu, nikikukadimisha wewe na nikikuzungumza wewe, sote tutakuwa tuko radhi hata tukitotaywa. Hisabu mara nyingine huhesabiwa kinyume, ukatoka 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haya yaliyofanyika hapa yastahiki yazungumzwe yote, tena kutoka nyuma huku, kutoka 10 kuya mwanzo. Lakini tuliambiwa watu wataka kukiadhiniwa na kila kitu kimemalizika. Na mimi hapa nimeusikia mwadhini. Je, walhalimu takfihi lishara. Msabaka hunu umenikumbusha hadithi moja. Bwana mmoja alikuwa ameweka zawadi kubwa zaidi ya hii itakayokusikiwa hapa. Akawaita wenye kuhifadhi Qur'an, akawaita wakaja pale mahala wakakaa, kamsimamisha wa kwanza, we nani? Akamwambia mimi naitwa Muhammad. Ehe, hebu nisomee Surat Muhammad. Akashindwa, hakuihifadhi. Akamwambia kaa, inuka wewe, wewe waitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Ibrahimu. Akamwambia hebu nisomee Surat Ibrahim. Akashindwa. Wewe, mimi hamkula Yunus, hebu nisomee Surat Yunus. Akashindwa. Wewe, mimi naitwa Yusuf, hebu nisomee Surat Yusuf. Akashindwa. Almuhimu, kikabakia kijana kitoto. Akamwambia haya, na wewe umeingia kwenye musabaka? Akamwambia naam. Waitwa nani wewe? Akamwambia mimi naitwa Qureshi. Akamwambia soma surati Quraishi, liilafi Quraishi, hakuna sohifadhi, kila mmoja anahifadhi. Ule mwalimu akamwambia wala huiti Quraishi wewe, lakini huo uhodari wako utakuwa umeshinda wewe. Maulidi haya yametuonesha mabadiliko ya sampuli ya maulidi na kuthibitisha kwamba lolote tulifanyalo la sihi kuwa ni maulidi, sababu sisi tuna kila kitu kutoka kwa Mtume na chochote tukifanyacho hulingana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, e Mola, tumemsikia mlinganifu minan nidai, na hapa tuko katika sharikati ya nida.
Nidaa kubwa, innana sami'na munadiyan, watu wa nidaa wafungue mashikio sana, tutaka kuzungumza nanyi. Mumetufanyia kitu cha kupigiwa mfano ulimwengu mzima cha Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume na masahaba zake walikuwa wamekusanya kila kitu, na katika jumla walokusanya, alichokikusanya Mtume na masahaba zake ni makawanda ya biashara. Mtume alikuwa mtu wa biashara, na walitoka masahaba kadha wa kadha wakawa na wao ni watu wa biashara. Na naamini tukizungumza mawili matatu yula upande wa biashara wa Mtume, ili tusikilie katika matokeo tuyatarajio katika hii nidaa. Nidaa ni ulinganifu, ikiwa ni nadaa ni zipoa, na yote ina maana. Hakuna asiyefahamu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alifanya biashara, na ikiwa alifanya biashara basi na sisi ni sunna, tukifanya biashara tumemfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio utaona miongoni mwa miujiza ya Mtume, tukifanyacho yeye imetangulia kutufanyia, au umetuwekea msingi, au kuvumbua kufaa kufanya kwa alokiyafanya. Alichunga mbuzi na kondoo kusudi apate kuzoea ushupavu wa watu, kwa sababu yeye atapewa kazi ya neno lililokuwa zito, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hawa watu mpaka wakuzoee, mpaka uonyoshe, na hakuna washupavu kama kina mbuzi na kondoo. Kondoo akitia kitwa ndani ya kifua chake, mtavutana, ima utaikata kamba au utamtoa shingo, hendi ikiwa hataki. Akawa yeye atunga mbuzi ili azoee kuwachunga watu wake watakapokuonesha ushupavu. Yajulikana hayo. Ammi yake Abu Talib alokimpenda Mtume, alomtetea, akamnusuru na akamwamini kwa siri. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu wa makhafu masabbatin lawajadtani samihan bidhaka mubina. Abu Talib alikiwaambia watu, mimi nayua kwamba dini ya huyu Muhammad ndiyo dini ya haki kushinda dini zote, lakini lau sigule kutukanwa, yeye ni mzee na watu watamtukana, wewe mzee mzima wamfuata kijana huyu. Lau si hayo, na ngalikuwa mimi nimeidhihirisha. Alipokuwa hakuidhihirisha, basi imo kwa siri. Ndio mantiki huzungumzwa namna hii. Akamwambia yeye, mwanangu, kwani huendi kwa Khadija nana wa Kikureshi ukatukua pesa? Ule nana huwapa watu mapesa wakijifundisha kufanya biashara, na itakuwa wakati NIDA nayo itatupa pesa itufundishe kufanya biashara kuanzia senti 2 na 3 na 4 na 5. Nenda kwa Khadija ukatukue pesa. Akaja Mtume, na kisa ni maarufu, akatukua pesa akafanya biashara, na biashara yake ikawa na uaminifu, ikawa na baraka, na akatiliwa mtu kumfanyia upelelezi Maisara, hela mwangalie huyu mtu. Akamuona Mtume katika biashara zake, akawaona na Makureshi katika biashara zao, akaona tofauti kubwa. Makureshi wakitaka kitu kinunuliwe huwapa yamini lao kwa Lata, na hapa kwa Lata, na hapa kwa Uza, na hapa kwa Manata. Lakini Mtume alinena uqsim billah, Mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakuapa kwa maina ya masanamu. Na akaona khalaki kadha wa kadha zilompekea Sayyidatina Khadija awe ataolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukitakacho ni kwamba Mtume alifanya biashara, alipewa pesa na akanunua, akauza na akapata faida. Na biashara yenyewe yalikuwa ni mudharaba. Wazi wazi biashara aliyoifanya Sayyidatina Khadija yalikiitwa mudharaba. Wa akharuna yadribuna fil ardh, hawapigi ardhi bwana, hufanya mudharaba. Yadribuna fil ardhi yabtaghuna. Naam, ni mudharaba, si yadribuna fil ardhi, kuipiga ardhi kwa mateke. Maadamu yadribuna fil ardhi yabtaghuna, basi ni mudharaba. Ni nini mudharaba? Ni da na sisi tulioko hapa, mudharaba ni mimi kwa mfano nimpe mmoja katika sisi, tukua hizi shilingi 1000, nenda ukafanye biashara, faida mimi na wewe kwa maelewano, ima ni nusu kwa nusu, au mafungu mawili ni yangu, moja ni lako, au robo au thuluthi au mpaka mwisho. Hii yaitwa mudharaba na yafaa katika sharia kwa ahkami zake na sharuti zake. Siwezi kuzinena mbele ya mufti, la yufta wa maliku fil madina, si hukumu wa qadhi mawjudun indana, wala si hukumu rais wetu kwa hapa, lakini zajulikana hizo. Hufai tu kumwambia tukua hizi pesa, lazima mimi nipate shilingi 1000. Nisba ndio inafaa, nusu kwa nusu faida, au robo au thuluthi au fungu moja lako, mawili ni yangu. Na ikiingia hasara ni hasara, hutolipa, lakini hasara itasomwa. Ikiwa ulifanya mchezo katika ile hasara utalipa. Qur'ani imetutaka tufanye biashara, na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya biashara, na mifano ya biashara iko katika upande wa kulia na kushoto. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim, siwaonyeshi biashara ya kuwaokoa na adhabu. Ni iman, tuminuna billah. Mkono wa kulia twafanya biashara ya imani na da'wa fi sabilillah, na kuongoza na kusoma na kusomesha na kusikiza akhlaqi za mtume na kuhimizwa kuzifuata kama hizi tulizokiambiwa hapa. Hii mkono wa kulia, na mkono wa kushoto, fa idha qudhiyatis salah, mukisha kusali, fantashiru, tatawanyikani, tokeni, wabtaghu min fadlillah, mkafanye biashara. Sisi Waislamu mkono wetu wa kulia ni biashara na mkono wa kushoto ni biashara. Kulia ni biashara ya dawa ila Allahi, kama haya na kama tuloyasikia kwa vijana zetu, kumfuata mtumi, tarika yake, saira yake, mahaba yake, kutahadharishwa kumkhalifu, tusimkhalifu, tumpende, tumadhimishe, tumtangaze, tuwaite watu bilhikma, kwa hikma na mauidha mazuri na dawa ila Allahi na ala basira, tusiwatukane watu. Uislamu haukubali kutukana mtu wala kutukana dini ya mtu. Mtume aliambiwa hiyo ibada kwanza usifanye kwa dhahiri, fanya kwa siri siri. Hawa wasiokuwa na imani wakisikia waweza wakaitukana hii dini. Wala tajhar bi salatika, usijihirishe ibada yako swala. Wala tukhafit biha, ili wapate kusikia, wala usifiche wakawa watu hautusikia. Yani fanya kiasi kiasi, Wale wasiokuwa na imani wakisikia watatukana, wala hamukuruhusiwa. Sisi Waislamu hatukuruhusiwa kuwatukana hata wenye kuabudu masanamu. Hatuna ruhusa kumtukana mtu si Muislamu, sababu na yeye atatutukana. Qur'ani ilituambia wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi. Msiwatukane hawa watu ambao kwamba wao hawamwabudu Mwenyezi Mungu, msiwatukane, hatufai sisi kuwatukana, sababu na wao watamtukana Mwenyezi Mungu. Hasara kwetu, kutukaniwa Mungu sisi ni hasara. Sisi ni uletu kuzungumza nao, kuwa nasihi, kuonesha dini, kuonesha tabia njema, akhlaqi na mwendo mzuri na tabia za kupendeza, mpaka waone naam, hunu ndio Uislamu. Na hakika hunu ndio Uislamu. Uislamu wetu sisi, nafsi ya jina alislam min alistislam, sisi tumesalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu kukubali yote aliyotuambia kutokana na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ni biashara ya mkono wa kulia. Lazima hawa talaba walioko hapa, lazima sisi walimu tutukue kazi, tuwafundishe hawa vijana biashara ya mkono wa kulia kulingana na neno la Mola, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, wapatikane umma wawaite watu katika khairi. Khairi hii ni khairi. Dini ya Uislamu ni salama, dini ya Uislamu ni mahaba, dini ya Uislamu ni kupendana, dini ya Uislamu ni kusikizana, dini ya Uislamu ya mchunga jirani. Jirani, jirani, Mtume atuambia jirani, hakutuambia jirani Muslim. Bali asokuwa Muislamu jirani ndio yapasa zaidi tumuoneshe wema kwamba hunu ndio Uislamu wetu. Walimu, Allah Allah, tusimameni tuwafundishe vijana zetu biashara ya mkono wa kulia, nayo ni dawa ila Allah. Kisa tusimameni tuwafundishe biashara ya upande wa kushoto. Hii ndio mezani aliyoiweka Mola. Mwenyezi Mungu aliteremsha mezani, wa wadaa almizana, Mola ameteremsha mezani, si ile mezani ya elektroniki ile ya kukuonesha namba za pana, ni mezani ya matasa mawili huku na huku. Wa alla tatghaw fil mizan, tusende kinyume na mezani, tusiweke mkono wa kulia watoto hawana lolote katika biashara. Hatukuwapenda watoto. Tukiwakusanyia akhira tu hawa vijana hatukuwapenda, na tukiwakusanyia dunia tu hatukuwapenda, lakini tukiwakusanyia akhira na dunia ndio tumewapenda. Na hilo ni neno la Mtume. Sio mbora wenu aliokusanya dunia akakosa akhira, wala sio mbora wenu aliopata akhira akakosa dunia, lakini mbora wenu ni aliopata hiki na hiki. Dawa tuwafundishe na tuwafundisheni biashara. Tuna wajibu shekhe wa mkoa, tuna wajibu samahatul mufti, tuna wajibu kadhi wetu mkubwa, tuna wajibu ulama. Tukaeni na kina Nida, nina hakika hawatorudi nyuma. Majaribio, nidhamu ya majaribio imo ndani ya Qur'ani. Nidhamu ya majaribio imo ndani ya Qur'ani. Nidaa yaweza kumwambia mwalimu, tukua hizi shilingi 1000, mjaribu mwanafunzi. Nidaa yaweza kumwambia mwalimu, tukua hiki cherehani, kamfundishe kijana kushona. Akijua kushona ni chake kabisa, aendelee na kazi. Akitia hasara, tutaisoma ile hasara sisi. Hasara husomwa. Ameagiza mali, gari limepinduka, kweli ni ajali, lakini ametezea, basi hatukupi tena. Na masala haya ni marefu, yataka kukaa, lakini hizi ni afkari ambazo kwamba tuna hakika Mtume atakuwa radhi nazo, sababu Mtume alituambia almu'minu yamutu bi'arqil jabin, Muislamu hufa kwa jasho la uso wake, hakai tu.
Nipe, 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 nipe. La, alyadul ulya khairun min alyadi sufla, wal ulya hiya almunfiqa. Na chini ni ule unaomba. Usikae ukaomba. Mtume tuombe nyinyi, mtaomba, mtaomba, mtaomba mpaka mtakwenda kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hamuna nyama ya uso hata kidogo kwa kuomba kwenu. Hadithi ni ngapi za Mtume aliwafundisha watu kwenda kufanya biashara? Kawapa pesa, akamwambia kukafanywa mchango, kukapatikana hiki hiki, haya nenda kanunue kamba, kanunue shoka, kanunue mpini wa shoka, muda wa siku 7 sikuone hapa. Zote hizi ni taalimu ambazo kwamba zatupasa sisi walimu tuziweke jamban bijambin, ubavu kwa ubavu, huku risala, huku biashara, huku safina, huku biashara, huku duraru, huku biashara, huku ghaya, huku namna kukopa, huku Fathul Muini, huku namna ya muamalat. Na mambo huwa na hapa yamini kwamba bunduki tunayo na rasasi ndani imo na kidole kimewekwa kwenye kiteguo, hatutegui tu, hatutegui tu. Sasa Samahatul Mufti, kwa sani yako, mato yako kwako, tukutizama kama kiongozi chetu Maulana Al-Qadhi, kadhi mkubwa, mzee amestaafu, mwate apumzike, ingawa mkajaa kwenye moyo, tusiyafanye marefu tena. Haya yatupe mawazo. Inshallah Mwenyezi Mungu atawatilia baraka iwe ni nada, iwe ni nida, iwe ni nada. Nada ni kipoa na nidaa ni ulinganifu. Tulinganieni nyinyi nidaa, tuambie njoni nyinyi walimu, njoni nyinyi viongozi, muna mawazo gani? Fanyani majaribio tuone, na inshallah taala yatafaulu. Sitaki kuyafanya marefu. Sisi hapa hapa ndani ya Tanzania tumefanya majaribio hapa yetu, mimi na Muhammad Badawi na wengine na wengine. Tumetembelea baadhi ya madarisi, tumewafundisha fundisha biashara za cherehani. Juzi tumempa mwanafunzi mmoja cherehani kina kazi 45. Imebidi pengine aletwe kwetu afundishwe zile kazi. Wametuonesha, wameshaona vijana, tumeona nguo za kike, mambo huwa kidogo kidogo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal afwa minkum, tansamehe kwa kurefusha.